Kanisa ndo tuna wajibu hizo kuu mbili, zimebeba mambo saba. Tumjue Mungu wa kweli na tuijue njia ya kweli. Yohana 14:6. Mmeelewa? Mmeelewa? Kumwabudu Mungu umekuona kulivyo kazi, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Ndio maana kiongozi wa ibada anaitwa nani? Huyu anayesimama hapa. Huyu anayesimama hapa ndio kiongozi wa ibada. Viongozi wa ibada tunao wawili tu. Mara nyingi tunamtajaga mmoja, tunaacha wa pili. Wa kwanza kabisa kutuongoza tumwabuduje Mungu, huyu hapa. Kitabu cha Mungu duniani ni kimoja. Korani sio kitabu cha Mungu. Hata nikiwa nje naruhusiwa kusema. Nenda maktaba, uliza neno la Mungu liko wapi, watakupa Biblia peke yake. Kitabu ambacho ni neno la Mungu ni Biblia peke yake duniani, na sio kitabu cha Wakristo. Kimekuwepo kabla ya Ukristo. Hiki kimekuwepo kabla ya Ukristo. Hiki Ukristo umekuja juzi tu na umetokea Antiokia. Ndio neno Ukristo limeanzia. Lakini tunapoongea neno Kristo ni pale Yesu anapolizaa kanisa mwaka wa 30 BK. Anapolizaa kanisa waliitwa Wakristo, maana yake watoto wa Kristo, waliozaliwa na Kristo. Lakini kabla Kristo hajazaliwa watu walimwabudu Mungu. Sawa sio sawa? Ndio. Kwa kitabu ambacho ni neno la Mungu ni Biblia peke yake. Kwa hiki ndicho kiongozi. Tumwabudu Mungu sawa sawa na hii inavyoongea, hii inavyotaka. Tusifanye kitu kingine. Hii ikikataza kitu tunaacha. Lakini kiongozi wa pili wa ibada ni Roho wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema katika Warumi 14 mstari wa ngapi? Wa 8. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ndio maana anasema tunatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Kwa hiyo huyo ndiye kiongozi. Ndio maana wakati tunapokuja ibada pia tusiwe na haraka sana, tusikariri liturujia kwamba leo ibada iwe hivi. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akafanya tu mambo matatu kwenye ibada, kwamba leo jamani, hatuna vitu vingine, ni kumsifu Mungu na neno, matoleo, kwisha, tunaondoka kwenda nyumbani. Hatuna mambo mengi. Sio lazima liturujia hiki kifate, tumezoea hivi, tumezoea hivi. Nilienda Sirari nikakuta kitu hicho kwamba wanataka liturujia, liturujia, liturujia. Nikaambia no, kiongozi wa ibada akiamua leo ni mambo matatu tu, aanze mhubiri. Sio lazima tuanze kuimba, tunaweza kumalizia kuimba na kusifu baada ya mhubiri, tukaimba, tukamsifu Bwana, tukamwabudu, tukajiachia mbele za Bwana. Wakati watu wanabubujika, wewe ukimaliza maombi nenda nyumbani mwenyewe kwa muda wako kabisa. Umemaliza maombi aga, nenda, si umeshafanya mambo yote, basi maliza uondoke, ili mtu abaki huru. Maana kuna mwingine unakuta virindi vyake, masafa yake ni marefu, ana virindi vya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunapomkatisha tunamuondoa kwenye uwepo. Lazima tusome mazingira. Ndio maana Biblia ikitaka tubaki hapa mpaka saa 10, hatutasema kwamba mbona muda umeenda. Ndivyo kiongozi wa ibada siku hiyo ameamua. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu wakati unasimama, useme ameni kwa jina la Yesu aliye hai. Vigeregere vingi kwa Yesu, wakina mama wanaopenda Yesu. Haleluya! Ndio alivyoweka. Jambo la 4 na la 5, mahali sahihi panapofaa kumwabudu Mungu. Ni mahali gani sahihi panafaa kumwabudu Mungu? Mahali gani sahihi? Mahali sahihi panapofaa kumwabudu Mungu. Mahali sahihi. Usikilize sana hii, maana watu wa leo mnaabudu popote. Biblia inasema mahali sahihi ni Zaburi 22:22. Tuone mahali sahihi. Hili ni jambo gumu, nataka nilisome hata kama muda umeisha, lakini ngoja Nijifanye kama sioni muda. Nilisome hili neno. Zaburi 22:22. Watu wa leo wanakosea sana kumwabudu Mungu. Wanamwabudu lakini nje ya mahali sahihi. Usikilize sana mahali sahihi pa kumwabudu Mungu. Zaburi 22:22 anasema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Kwa hiyo Mungu anaabudiwa katikati ya nini? Ya kusanyiko. Ni wapi hapo? Bado ni fumbo. Katikati ya kusanyiko Mungu ana mahali sahihi pa kumwabudu Mungu, uwe na kanisa. Mfano, mtu anaweza akasema mimi sitaki mambo ya kanisa na mwabudu Mungu peke yangu kwa sababu ibada ya kweli inaanzia moyoni. Ni kweli kabisa unachoongea, lakini unaabudu Mungu ila umekosea mahali sahihi pa kumwabudu Mungu, katikati ya kusanyiko. Ndio maana ukienda sehemu kama hao watu sio kanisa, hata wewe humwabudu Mungu. Mungu anaabudiwa katikati ya kusanyiko. Maana yake tunapokutana hivi, tendo la sisi kukutana tayari hapo ndipo ibada inapoanzia. Ndiyo maana Biblia inasema tusiache kukutana, tusiache. Waebrania 10:25 anasema tusiache. Kwa hiyo mahali sahihi pa kukusanyika tumwabudu Mungu ni tunapokutana katikati ya kusanyiko. Haleluya, haleluya. Lakini tunapokutana kuna kitu cha pili ambacho inabidi kitokee. Kitu cha pili. Kitu cha ngapi? Cha pili ambacho inabidi kitokee. Zaburi ya 47:7. Twende uone. Hatukutani tu. Hatukutani tu. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Hili andiko huwa linachanganya watu sana. Watu wengi wanafikiri kwamba tuimbe kwa akili bila roho. Tunapokutana kila mtu anatakiwa akili, maana yake ni uwezo wako ulionao kuhusu maisha yaliyokuzunguka. Kwa hiyo tukikutana, utoe akili yako kule uilete hapa. Uimbe kwa akili, muabudu Mungu kwa akili. Kuimba hapo inamaanisha ya ibadani. Tuko ibadani, tunamwabudu Mungu. Hii ni sehemu ya ibada. Kuimba, imbeni kwa akili. Maana yake akili yako ihame kule, uhamishe mawazo, sijui bosi wako amekunyima mshahara, amekucheleweshea, sijui kuna mfanyakazi amekukwaza. Yaani vyote hivyo toa. Rudisha akili yako hapa. Lakini pia katika ibada hiyo tunataka vitu vya kiakili. Mtu asituambie maji yana upako wa kumaliza matatizo yetu. Tunataka vitu anavyoongea viwe na mantiki kiakili, kwa sababu pale tumekutana tuna akili, na kanuni inasema kila mtu ana akili zake. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kuna mwingine ana kipilipili, kuna mwingine zimenyooka, kuna mwingine, kila mtu ana akili yake. Kwa hiyo vitu pia vikae katika systematic, kwa mpangilio. Watu wanataka vitu vikae sawa, sio tu vikae holela kwa sababu tuko ibadani, viwe holela holela, tufanywe kama mazezeta fulani. Vitu vikae katika mpangilio, viwe sawa. Tusifu Mungu katika akili, tumwabudu katika akili, akili zetu ziwe hapo na vitu vifanyike kwa akili pia. Maana yake watu wanaotakiwa kuongoza ibada wawe sawa pia, hata hapa knowledge ikae sawa. Sio tu asimame mtu hovyo hovyo tu halafu anaanza kuongoza ibada. Hapana. Sawa sio sawa? Ndiyo, mimi siwezi kufika ibadani halafu kaniambia toa sadaka ya ukombozi. Hilo ni jambo ambalo halina akili. Nitatoaje sadaka ya ukombozi? Na wakati ukombozi, neno kukomboa ni kununua. Ni sawasawa niende dukani ninunue simu hii halafu niache pale. Ni mali ya nani?
Ni mali yangu hata kama nimeiacha pale. Kwa hiyo Yesu ametukomboa, lakini ametuacha duniani. Haina maana kutuacha duniani tutoe sadaka ya ukombozi. Damu ya Yesu ina kazi gani? Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye amefanywa manipulate, yani mtu ambaye yuko zezeta fulani ndo anaweza akaamini vitu kama hivi. Siwezi kutoa sadaka ya ukombozi. Mungu ameagiza matoleo aina sita peke yake. La kwanza zaka kamili, pili shukrani, tatu malimbuko, nne nadhiri, tano sadaka ya ibada, sita sadaka ya ujenzi. Hii ina majina mengi, inaweza ikawa sadaka ya kusindikiza wageni, inaweza ikawa sadaka ya kutegemeza, inaweza ikawa sadaka ya aina mbalimbali. Lakini hana sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ni Yesu ameitoa. Neno komboa, goel, Kiebrania goel,